Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kibaru ulama wanasema inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha ay almubadara. Mwenyezi Mungu ana ofa zake, akizileta msiziwache. Ikumbukwe kwa kila mmoja wetu hivi sasa tupo katika ofa. Ofa yenyewe tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, miezi na idadi zake kwa Allah ni 12. Wa minha arba'atun hurum, na katika 12 hiyo kuna minne ni mitukufu. Allah kwa izza yake ameipa utukufu na kuna sababu zake. Miongoni mwa hiyo ni mwezi wa Rajab. Mpaka wanawazuoni wakasema kuifasiri Rajab hilo neno lenyewe, ukisema Rajabun hiya ibaratun an nutqin bi thalathata ahrufin, ay bi thalathati ahrufin, kwa ajili ya bei ya taadia. Ukisema Rajabun ni sentence au ni ibara au ni herufi au ni sentensi yenye silabi au herufi tatu, baina ra'u wal jim wal ba. Wakaifasiri ra wakasema hiya rahmatullahi allati tanzilu fi shahr Rajab ila ibadillahi salihin, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Ra ni rehma za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal Zinazomiminika kwa wingi katika mwezi mtukufu wa Rajab kwa waja wake wema, na Mwenyezi Mungu atujalie nasi miongoni mwasi. Waljim jurmul insan, ama jim ni dhambi na matata na matatizo anayoyatenda mwanadamu. Binadamu yoyote lazima atende makosa, hata awe mtume, lakini wao ni maasumin. Wakitenda madhambi Mwenyezi Mungu hayaandiki madhambi yao, kwa sababu kawachagua, ndio viongozi wetu. Walba'u birrullah, lakini ba ni wema Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Baina rahmatillahi wa birri, tumeona mwanzo kuna rehma, katikati kuna madhambi yetu, mwisho kuna wema wa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho zile dhambi zetu tunazozitenda katika mwezi wa Rajab zimewekwa katikati na rehma ya Allah na wema wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho zile dhambi zetu zinafukuzwa, zile dhambi zetu zinachomwa moto, zile dhambi zetu hazipewi nafasi na rehma ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal pamoja na wema wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu ndani yake na vichafu, au kutotilia maanani matukufu mengi sana yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mbali ya hivyo, ndani yake kuna tukio ambalo tutakuja kulielezea muda mchache la Isra'u wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ni safari mbili hizi. Ukisema Isra hiya rihlatul ardhiyya min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Isra ni safari kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis uliokuwepo katika nchi ya Palestine, au Muqaddasi kwa jina jingine. Imma Mi'raj ni rihlatu ila samaa ila ma fawqa sidrati muntaha, ni safari ya kutoka sasa Palestine mpaka wingu wa saba. Safari hiyo ikaenda mpaka katika kursi ya Allah, ikapita katika bahari, ikawavuka hamalatul arshi wa hum malaikatu muqarrabina ila Allah, mpaka ikaenda katika arshi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ni safari mbili hizi, Isra'u wal Mi'raj. Safari hizi zilitokea mwaka wa 10 kwenda mwaka wa 11 tokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupatwa na mitihani takriban mikubwa mitatu. Aliondokewa na Anisa wa Jalisa wa Sharikatul Haya, na mwandani wake na mpenzi wake Khadija binti Khuwailid. Kuna msiba wa kuondokewa na mke, alimradi mke tunaujua, lakini kuna mke na mke. Maneno ya Kiswahili ni mafupi, hayana tafsiri, lakini maneno ya Kiarabu kuna mar'atun wa zawjatun mar'iyya. Bwana Mtume aliondokewa na zawjatun mar'iyya, kitulizo cha nafsi yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Khadija binti Khuwailid. Sifa zake Sayyidatuna Aisha siku moja alimwambia Bwana Mtume, ukiwataja wanawake huachi kumtaja Khadija, wallahi ma kanat illa ajuza wa qad shadaka fam, alikuwa kizee bibi yule, tena kibogoyo. Kwa nini usintaje hata mimi binti mdogo? Wama tazawwajta bikrun illa ana Aisha, na hujawahi kupata mwanamke mtoto mdogo hakuguswa ila mimi peke yangu. Lakini unajifikiri na bibi huyu shaolewa mara mbili na kashazaa na umemkuta na watoto. Lakini Mtume alikuja kusema wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa mwanamke bora kama yule. Amanat bi yawma kafara bi annas, aliniamini siku watu wote wamenikufuru nchi ya Maka.
Wa atatni malaha yawma haramani annas, na alinipa mali yake siku nimenyimwa katika nchi ya Maka. Wa atatani Allahu waladan minha, na Mwenyezi Mungu akanipa watoto kupitia mwanamke huyu. Waman mithluha, ni nani atakayekuja kuvaa viatu vyake Khadija vikamfiti? Ni kweli Mtume alikuwa akimpenda sana na walipendana, na alikuwa ni msaada mkubwa kwa Mtume Muhammad. Mwaka wa 10 amradat, aliugua akaondoka. Ammi zake Mtume wengi walimpinga. Kuna mmoja inaitwa Abu Talib, kana faqiran, alikuwa ni fukara huyu mzee. Alivyomlea Mtume, kana yuhibbuhu min hubbi auladihi, akimpenda sana kuliko anavyowapenda watoto wake kina Ali ibn Abi Talib na wengine wengi kabisa. Alimlinda Mtume zidi ya idhai Quraish. Tumeona fi kutubi siyar, vitabu vya historia. Kwa hiyo alikuwa ni sapota mkubwa, na hata siku moja Abu Talib alimwambia Mtume, hili jambo lako la kutangaza dini, japo mimi sijawa Muislamu, usiliache, na mimi nitakusaidia mpaka roho inanitoka. Naam. Zilipopita siku tatu, wengine akasema miezi miwili mitatu, huyu mzee naye akaondoka kwa kipindi kimoja. Mtume akawa hana sapota ya mke wala ya ammi yake. Ikabidi asafiri aende Taif, kwa sababu Taif kuna wazee watu wazima wana hekima na busara. Akaenda kutafuta sapota ya kufanya dawa yake. Hakukurupuka Mtume kwa sababu si tabia yake, na ndio maana alitusomesha Mtume akatuambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbara aqibata, ukitaka kufanya jambo tizama mwisho kwanza. Fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi, likiwa lina kheri maliza, ukiona lina matata hebu fanya subra. Akaingia katika ule mji akawakuta wazee watu wazima takriban watatu, akawaambia ayuha shuyukh hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanisaidia kunipa ulinzi nimtangaze Allah? Nahnu qaumun ibta'athana Allah, sisi wote ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametutuma, mtanipa sapota? Kana yukabiluhum bilhilmi, akiwakabili kwa adabu na upole na taadhima ya hali ya juu Bwana Mtume Muhammad. Lakini hawakumuelewa, walimfukuza yatima huyu na hawakumtaka atoke salama katika nchi ile. Wakawatuma vijana wakaambia, mpigeni mpaka roho yake imtoke. Mtume alifyonzwa, alipigwa mpaka ulama wanasema ardhi ya Taif mawe yake sio ya kutafuta, unaokota tu unapofua. Kwa kweli alipigwa sana Bwana Mtume akiwa na kipenzi chake Zaid bin Haritha. Hii ndio bidayatun nur wa Islam, ndio dawa za mwanzo mwanzo za Mtume maskini. Zaid bin Haritha akaona halengwi yeye wala yeye hawamtaki, wataka kumua Muhammad bin Abdullah. Kwa nini wataka kumua? Hakuwatukana, anawatakia kheri, anawatakia kheri binadamu hawa. Zaidi akaona uchungu yale mawe, yakawa anapanchi kwa mikono mara kwa kifua. Mtume akaambia, kwa nini unazuia mawe? Asema, sitaki akuguse ya Rasulullah. Unakumbuka Mwenyezi Mungu kwa hakika ameharamisha adhubabu ala jasadika, hata nini nzi kutua katika nini kiwiliwili chako. Leo mawe yatue, mimi sipo tayari. Akawa anayapanchi. Mtume akaambia, wala usipate shida kuzuia mawe, Zaid bin Haritha. We zuia damu yangu ninayopigwa itue umu umu fi kabakaba, katika raba zangu damu yangu mimi Muhammad isije ikaigusa ardhi ya Taif. Wallahi walladhi nafsi biyadi, kiapo anachokipenda sana Mtume, namwapia yule ambaye roho yangu ipo mikononi mwake Zaidi, kwa kitendo hichi, hii damu yangu ikigusa japo tone katika ardhi, wallahi Allah hayupo radhi na dunia nzima, mpaka Tanzania wote wataangamizwa. Ndo maana wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma uwe ni rehma Mtume ni rehma mpaka kwa wadudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inma bu'ithtu rahma wala mub'athu la'anan, mimi nimetumwa kwenu nyinyi ni rehma, sio mwenye kulaani laani, kutukana watu, kukrashi. Ana rehma, analia kwa ajili ya makafiri. Na hata siku anapata utume asema wallahi la rahata ba'da al-yawm, hakuna raha baada ya leo. Hakupata raha bwana Mtume Muhammad. Alivyopigwa sana akasogea pembeni, akawa mtume la yastati'u aljulus wa lam yadri ma yaqul, akawa hawezi hata kukaa mpaka fahamu zinamtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaomba dua nzito, Allahumma ashku ilaika bidha'afu quwwati, nashtakia unyonge wa nguvu zangu ya Rabbi. Kuna mnasara mmoja wala si Muislamu anaitwa Addas, na hatuwezi kumsahau huyu bwana. Alikuwa mfanyakazi wa serikali, ametokea Iraki huko maskini. Akamuona huyu kijana anapata tabu, zikampata huruma. Mara nyingine watu si Waislamu wakafanya mambo ya Kiislamu. Naam, akamletea matunda ya inab, zabibu, akaambia hebu tafuna kidogo, naye akataka kuuliwa, sitaka afe huyu, kwa nini unamfeva kwa kumpa vitu kama hivi? Akatoa kitambulisho chake kwamba mimi ni mtu wa serikali. Wakaogopa kumpiga Addas. Mtume kuchukua yale matunda akasema bismillahi wa ala barakatillah. Addas akashangaa kumsikia mtume anasema bismillah, akasema hadhihi kalimatun la yaquluha ahla balad, toka nifike nchi hii ya Taif sijawahi kumsikia mtu yoyote kana yadhkuru basmala, akiwa anahitaja bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa wewe peke yako. Mtume akaambia famin aina anta, kwani wewe ni mtu wa wapi asilia yako? Akasema ana min Ninawa, mimi nimetokea katika nchi ya Iraq, katika mkoa wa Mosul, katika jiji la Ninawa. Mtume akatingisha kichwa akaambia min Ninawa, aiwa qaryatun rajulun salihun, ama hapo Ninawa ulipotokea ni mji huo wa mja mwema, na huyu ni Yunus mwana wa Matta. Adasi akazidi kuchukua attention, akaambia ya Muhammad, ataarifa Yunus, kwani wewe unamtambua Nabii Yunus, wewe unamjua? Mtume asema hasanan, ni kweli, ajal, innani a'rifuhu innahu akhi. Kwa nini nsimjue Yunus na wakati Yunus ni kaka yangu kabisa? Yani ile kinidhamu ya utume, mimi ni kaka yangu au ni ndugu yangu. Innahu nabiyun wa ana nabiy, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus, na mimi ni mtume. Wananipiga bure kutaka kuitoa roho yangu, lakini mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innani bu'ithtu bil haqq bashiran wa nadhira, innani nabiyyun muayyadun min Allah bashiran wa nadhira. Adasi alilia kweli kweli na akainama chini akaibusu miguu ya Mtume Muhammad, kwamba mtume anamjua mpaka Yunus, kumbe ni ndugu. Akasilimu pale pale kwa bwana Mtume Muhammad. Mtume akaondoka katika nchi ile bila mafanikio. Mwenyezi Mungu ameona, ikabidi atoe barua ya mwaliko rasmi. Safari ya Isra wal Mi'raj ni kwa ajili ya kumliwaza, ni taazia kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ulama wa sira sema dai huwa Allah walladhi yatakaddam ad-da'wa kana Jibril wal mad'u sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Safari hii aloita mtu wake na mwaliko ni Allah jalla jalal, na aloleta barua ya mwaliko sio kiumbe wa kawaida, ni raisi pia, raisi wa malaika Jibril alayhi salatu wasalam, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Na alokuja kualikwa si mtu wa ajabu, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ni Mtume Muhammad. Na chombo alichopanda ni zaidi ya ndege, ni buraqun mushtaqun ala albarq yadha hafirahu inda muntaha tarfi, ni mnyama anakwenda zaidi ya umeme. Nyinyi si mnatengeza treni za umeme, huyu ni zaidi ya umeme. Barqun, umeme unaitwa kaharaba au Kwa hiyo ukisema buraqun yani mushtaqun ala albarq, zaidi ya hivyo anaweka kwato lake pale ambapo jicho lake linakoma. Ni safari ya ajabu sana. Hii ni safari ya ajabu, na mimi nakubali ni safari ya ajabu, kwa sababu hata watunzi wa Isra au wasimulizi, watunzi wa vitabu walioandika safari ya Isra, kila mtunzi huanza maneno yake kwa kusema qissatu mi'raj hiya qissatun kharikatun lil'ada. Kisa cha Miraji ni kisa ambacho kinavunja zile kawaida za akili zetu. Hizi akili zetu zina kawaida yake, zina haki ya kufikiri na inatakiwa zifikiri sana, lakini tuziambie qif inda haddika ayuha alaql, simama kwenye position yako usivuke mpaka akili. Rahimallahu mra'an au rajulan arafa makanihi waqafa inda haddi. Mwenyezi Mungu anampa rehema zake yoyote anayejua position yake ni wapi na akasimama bila ya kuhimizwa. Kwa hiyo akili zetu zihoji, lakini tuzipe position yao zikianza kuhoji miujiza ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ukivuka unaweza ukakufuru, kwa sababu kisa cha Miraji kimevuka mipaka. Ni safari mbili kama nilivyosema, ni safari ndefu sana, lakini kihistoria zimechukua muda mchache sana. Ni safari kwenda tu mpaka Palestina kutoka Maka kwa hesabu za siku hizo shahrain, miezi miwili. Kwenda mbinguni ni miaka 7,000 mpaka wingu wa saba. Bado hatujaenda katika kursi wala katika arsh. Akili haikubali kabisa, ile akili ya kibinadamu. Mpaka watunzi wa vitabu baadhi wameandika na wakatoa hoja nzito. Safari hii Mtume Muhammad atakuwa amekwendaje? Eti kaenda ada waraha walam yazal firashuhu dafi'a, akarudi eti godoro lake bado lingali moto. Hata wale aliolala nao, maki alikuwa amelala na watu wawili, hata hawajagundua kama ametoka Mtume Muhammad. Wakaandika vitabu, liannahu laqad raa fi manamihi usriya, alioteshwa usiku na ndoto zake ni za kweli, lakini hajaenda. Itakuwaje aende safari kama hii? Na wametunga vitabu na mpaka leo tunavitumia na hoja zao ni nzito nzito. Wengine wakasema la, si ndoto, si ndoto, kwa sababu safari ya Isra Mwenyezi Mungu Jalla Jalala asemaje? Subhanalladhi asra biabdihi. Mara nyingi ikija abidu ni mtu physical, jisman wa ruhan ma'an, ni mwili na roho. Kwa hiyo hakuota, ila alipewa nguvu ya kuona, macho yake yakapasua mpaka Palestine, alafu yakanyanyuka yakapasua mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu, lakini kwenda hajaenda, na vitabu mpaka leo viko. Na Imamu Sha'rawi, Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Allah hajabaki nyuma, naye katunga kitabu chake na kakiita min mu'jizatil kubra, miongoni mwa miujiza mikubwa ni safari ya Isra wal Mi'raj. Akasema Muhammad amekwenda jisman wa ruhan ma'an. Ni kweli mtume amekwenda. Kwa nini? Angalia ibara au sentensi ya Suratu Bani Israil. Kisa cha Miraji kimeelezewa sura mbili ndani ya Qur'an, sio hadithi za kuuzusha hizi, zimethibiti kweli. Katika Suratu Najm zimeelezwa habari hizi na Suratu Bani Israil. Lakini katika Suratu Bani Israil Mwenyezi Mungu alianza kwa kusema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Pigia mstari. Kwa nini anze kwa kilma cha subhana? Na ninakupa challenge, kila aya ya Qur'an au kila sura kaifuatilie iloanza subhana, si hii peke yake. Kuna aya zimeanza subhana, utaona mbele kuna mambo mazito. Maana ya subhana, tafsiri yake, ameepukana na kila upungufu na kila kushindwa na kila kutoweza. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua hii safari ya akili zetu hazitokubali, na hii safari ni kwa ajili ya waumini, kwa sababu miongoni mwa sifa za waumini alladhina yu'minuna bilghaibi, ni kuamini mughaibati, mambo yasioonekana. Na safari ya Isra, muumini wa kweli hana shaka nayo, lazima akubali ghaibi. Sasa Allah alivyoona tutakuwa na wasiwasi na mashaka, akaanza kwa kilma cha subhanalladhi.
Ametakasika na kila upungufu yule ambaye asra biabdihi lailan, alafu imekuja kwa nakira hapo, amempeleka mja wake. Angesema allailu ilikuwa usiku mzima, lakini lailan, Imam Shari anasema yani ba'dhan min al-lail, sehemu ndogo tu, kiduchu ya usiku. Yani ukifunga kufuri likicheza kabla halijatulia ndo kashaenda ndo kasharudi. Safari ya ajabu kweli kweli. Waarabu wanasema idha urifa sababu batula alajabu, ikijulikana sababu nini ile ajabu huwa inatoweka. Ukiona huyu bwana mbona anatukana watu huyu, ambia huyu ni chizi mwenda azimu, basi haushangai tena, kawaida yake. Na wewe ukihoji, itakuwaje, kapelekwa na nani safari hiyo? Akapelekwa na yule ambaye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, subhanalladhi, ni yule ambaye hashindwi na chochote. Nikupe mfano ukinai, twende katika Suratun Naml. Katika Suratun Naml, Suleiman bin Daud amekaa na mawaziri wake akiwaambia, muda mchache namtarajia Barqis kutoka Saba Yemen, masafa mbali, atoke kule mpaka haja aje hapa Palestine kwa ajili ya kusilimu. Walaha arshun adhim, mwanamke huyo ana kiti kikubwa cha enzi. Ni nani ataenda kunibebea kile kiti chake aniletee hapa, akikute kabla hajafika, ajue Suleimani anatumikiwa mpaka upepo, ajue ana watumishi wengi khudam mpaka majini nao, nani ataweza? Na safari ya Shah karibia kuingia muda mchache. Qala ifritun min aljinn, akasema jasusi la kijini, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, Suleimani, mimi nitume, nitakibeba kabla hujatoka katika mimbari. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, naenda mimi kwa sababu amin qawiyun, na nguvu, jikiti likubwa liye nitalibeba, nitalileta. Aminun, mwaminifu, kina kila marembo ya dhahabu na lulu, siwezi kukiharibu ili akikute vile vile, nitume mimi naona. Suleimani akatingisha kichwa akasema, Qur'ani inasema sio mimi, wakala alladhi indahu ilmun min alkitab, anaitwa Asafu bin Barkhia, mwana wa chuoni, si jini huyu, ni binadamu wa kawaida, lakini ana elimu, ana makarama, ana madua. Asema jini atachelewa, wacha mimi nitakuletea biaqalla tarfata ain, kabla hujapepesa jicho Suleimani, mimi nitakileta. Suleimani ambia unasemaje? Ambia sio ninasemaje. Falamma staqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Ambia usiniulize, nishakileta hichi hapa kiti. Subhanallah, huyu ni Asafu bin Barkhia, mwanadamu. Ikiwa binadamu anaweza kukileta kwa muda mchache kama huu, huna haya we unamhoji Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ashindwe kumpeleka mtume safari ya Isra na Miraji? Unaona ni porojo, si sawa. Tena unawatuhumu watu ambao wanafunga siku ya Isra, lazima tuifunge hii siku. Ziko maana zetu. Fahariyu fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna. Muislamu hana lake, analotakiwa kulifanya atizame Qur'ani imemwambiaje na hadithi zimemwelekeza vipi. Kwa hiyo wale watu ambao watafunga mwezi 26 kuamkia 27, tunawaambia wapo katika sawabu, na kwa hakika tutafunga saumu hii. Kwa nini tuifunge? Tukiingia katika Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hajj aya nambari 30 mpaka 31, karejea utaona katika maraji ya aya hizi, kadhalika waman yu'azzimu hurumatillah fahuwa khairun lahu inda rabbih. Aya ya kwanza hiyo, waman yu'azzimu hurumatillah au kadhalika waman yu'azzimu hurumatillah. Fadilatu Sheikh Al-Mujahid Kabir min mamlakati Saudi Muhammad Saleh Uthaymin fi tafsiri hadhihi al-aya. Maana kuna watu mpaka habari zitoke Maka kwa mashekhe hao, ndo mashekhe wao. Sasa Uthaymeen anasema kuifasiri aya hii, hurumatillah, vitakatifu vya Allah. Maana yake atakayetukuza vitakatifu vya Allah ndo hurumatillah, fahuwa khairul lahu inda rabbi. Kama anataka ubora basi hili kwake ni bora mbele za Mola wake, hurumatillah.
Kwa hiyo akasema hurumatillah, jambo la mwanzo katika fasiri ya Ibn Uthaymeen anasema, ya Uthaymeen anasema hurumatillah amakin muhtaram, hurumatillah zinazotakiwa kutukuzwa ni zile sehemu tukufu. Ya salam, mfano misikiti, hasa msikiti wa Maka na wa Madina wa Palestine, mpaka Mtume akatutaka tufanye ziara ya itqaf, wala yashuddu rihal illa bithalatha, mizigo haifungwi kukusudia itikafu ila misikiti mitukufu mitatu hiyo. Hurumatillah, anayefanya ziara jambo hili ni bora kweli kweli. Hurumatillah akasema tena ashkhasul muhtaramin, ni wale watu watukufu. Kwa hiyo kuna fadhila kubwa kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kuwatukuza asatiz, maustadhi, mashekhe, ulama, kuna fadhila kubwa kumtukuza Mtume Muhammad. Pia hawa anasema Uthaymin ni hurumatillah. Kisha akasema hurumatillah almawasim muhtaram, hii miusimu mitukufu, kuna fadhila kubwa kuienzi Ijumaa. Ni sayyidul ayyam, ni siku kubwa, ni siku tukufu. Hata jana nilikuwa nikizungumza fadhila za Ijumaa katika darsa niloitoa pahala, lakini nikaona kumbe Ijumaa itakiwa sana watu wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hii ni hurumatillah. Lakini pia kuna mawasim makubwa kama Isra wal Miraj, tukio kubwa lilokuja na zawadi ya sala na mambo mengi, hurumatillah. Ukishuka aya nambari 31 ikasema kadhalika waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah, vivyo hivyo atakayetukuza sha'airillah, zile ishara kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, basi huo ndio uchamungu wa moyo. Kwa hiyo watu wanafunga somo hii kwa sababu ni wacha Mungu, ni wacha Mungu na wana macho ambao wanaona kwa macho si ya kawaida. Sha'air Allah, ishara kubwa lazima zitukuzwe. Hata kule Maka tumeambiwa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa fa inna Allaha shakirun alim. Hata ukifika Safa na Marwa ni majabali mawili, lazima ufanye tawafu lifadha pale Safa na Marwa. Kwa nini tusitukuze Isra? Tufunge, tukae, tusimuliane. Nitaendelea na hutuba yangu wiki ijayo biidhnillah. Mtume alikwendaje? Alionaje? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema linuriyahu min ayatina, alikwenda kuona ishara kubwa kubwa. Je, Mola wake alimuona? La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Tunaambiwa yeye macho hayamuoni, yeye ndo anaona macho. Je, mtume kwa daraja yake, kwa sababu si tunaamini Rasulullah fahuwa bashar wa laysa kabashar, yeye ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado kwa daraja yake si kama mimi na wewe. Kwa hiyo njoeni pamoja na mimi Ijumaa ijayo. Tukitoka hii Rajab tunaingia Shaaban, kisha tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wetu walaqad summiya Ramadhan bimardha dhunub, uliitwa Ramadhani kuunguza dhambi zetu. Wema walopita walikuwa wakiandaa Ramadhani kuanzia Rajab mpaka Shaabani na kuendelea. Sasa basi, naombi moja mbele yenu mlokuwa hadhirin na ghaibin, mlokuwa mushahidun, mnaotizama mbali na karibu. Ramadhani inahitaji maandalizi, kujiandaa kikheri. Mara nyingi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ule ni mwezi hudan linnasi, watu wanaongoka, Ibilisi anafungwa, anakuwa na hamu ya kuja msikitini, nyie wenyewe ni mashahidi. Ramadhani watu wanakaa mpaka kule juu, wanajaa zaidi ya Ijumaa sala za kawaida. Kwa hiyo maturubai yanahitajika kama tulivyoambiwa. Kwa hiyo limebakia turubai moja kwa taarifu niloipata na kwa kumbukumbu yangu. Kwa hiyo shimme alaikum, tafuteni kheri hiyo, tafuta gharama yako kama utanunua peke yako. Najua gharama yake si chini ya 500,000 turubai hilo. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuwezi kufanya jambo bila ya mali. Kwa hiyo kila mmoja mapema ajue hii ni rasilimali yake muhimu sana, asiiwache, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani watu wakija kuswali wa Allah wanakaa kwenye kivuli, chanzo ni wewe, sababu ni wewe. Angalia utapata faida kiasi gani, ndugu yangu Muislamu. A'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik. Hadithi ya Mtume anasema Umati wangu miaka yao ni kati ya miaka 60 na 70, itakuwa ni bonus atakayevuka hapo. Ndio maana yeye mwenyewe kiongozi mzima wa umma huu kaondoka umri wa miaka 60 na ngapi? 65 63. Tayib, 65 itakuwa. Lakini nasaibu yake Abubakar miaka 65 na mkewe Khadija miaka 63, na wengi kati ya sahaba wameondoka umri huo, mpaka kina Imamu Shafi miaka 50 tu. Kwa hiyo kutoboa ni shida. Kwa hiyo Ramadhani ya mwaka wa jana tulikuwa tunao wengi, pengine mwaka huu hawatokuwepo, pengine na mimi na wewe hatutokuwepo, lakini sadaka yako itakuwepo. Na hakuna adui mkubwa wa binadamu kama kitu kinaitwa saufa. Nitafanya inshallah hata mwezi ujao. Anza leo mambo ya kheri, fastabikul khairat aina ma takunu yatikumullahu jamia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie iman na tuaidhike kwa safari ya Isra wal Mi'raj. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitan.